Naam, waligani mfaji wetu wa Fetty Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa tulivu, tunakutana hapa Fetty Media. Hii ni kwa wale wote ambao wamesha subscribe na kutana on notification. Niwashukuru sana kwa sababu muendelea kuonesha uaminifu mkubwa sana kwetu. Tunashukuru kwa kutuamini na I'm sure hatuwezi tukavunja hiyo trust yenu kwetu. Tutakuwa pamoja tukibadilishana habari moto moto, michezo, burudani, mikasa na siasa. As we know always, kwenye masuala ya siasa haya kunakuwa na ugumu fulani, lakini we are trying to touch every kila upande, kama every side tunakuwa tunajaribu kugusia gusia kule, ili mdau wa masuala ya mikasa enjoy, mdau wa masuala ya habari za hapa na pale enjoy, mikasa, sijui siasa and every kind of news apate kuwa na good moment akiwa na Fetty Media. Cha msingi tu siku zote ni kusubscribe, kuturn notification kama bado kufanya hivyo vitu, and make sure na walika wenzio wale watatu wapate kujoin na sisi Fetty Media, tupate kuwa a group of people ambao tunapata the same news wakati mmoja, same time same news, tunakuwa tuko happy pamoja. Kubwa kuliko siku ya leo ni kuhusiana na ngoma la Bibi the African Princess featuring mume wake Billnass kufika number one trending. Number one trending. Na reason inayoonekana kushika number one trending, just watu walivyokuwa wamempokea dada wa kazi wa Nandy ambaye kwa sasa afahamiki kama dada wa kazi. Before tulikuwa tunamjua tu kama ni dada wa kazi, hatupata kujua jina lake official ni nani. But this time around tupata kuona amekuja na jina lake, ajiita Memo underscore Nandy, the first born wa Nandy huyo. Ukienda katika bio yake pale unakutana nao hiyo. So tumeona mwamko ni mkubwa sana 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 sana, na tumeona kadri jinsi Nandy alivyozidi kumplomo, anavyozidi kumleta katika masuala haya, japokuwa za chini chini kama binti ndio alikuwa amewish afanye kazi hiyo, na Nandy akasema it's okay if you can do it, let do it. Kitu kama kikubwa, video imepokelewa na yeye, licha ya video kupokelewa tu, pia akaunti yake inazidi kukua always. Alifungua ndani ya masaa 10 na ana followers almost 20,000, na this time nazungumzia hapa ana followers 28,000. Still anaendelea kukua every time, every hour. You see? Umeona? Sasa tunaona nguvu kubwa sana ya Nandy, lakini tunaona nguvu kubwa ya nyota ya huyu binti. Aha, kuna watu wanaweza kuzungumza vitu vyao hapo. Anyway, nitaleta hilo baadaye. Ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, kama kawa.
Kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa, Mungu anasaidia. Yeah.
Maisha yanasemaje lakini?
Ah, maisha yanasonga, maisha yanaenda vizuri. Yeah. Uhakika.
Ndio. Kwanza una lipi la kuzungumzia hii feature, hii song ambayo amefanya mtu na mume wake Nandy pamoja na Billnass? Umeona wanakuaga na chemistry moja nzuri sana wakifanyaga ngoma zao huwa zinaenda.
Ah, ni wana mashabiki ambao washakubali, yani mashabiki washakubali baina, yani washakubali combination yao pia eh.
Mahusiano yao kwanza.
Pia washakubali na ile combination yao kwamba wakitoa ngoma lazima lia jiwe, yani sasa Nandy na Alikiba akitoa ngoma lazima itikise huko YouTube, mitandao ya kijamii, wapi sehemu mbalimbali mtaani, yani inakuwa babu kubwa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Nadhani kwa nini kuna couple fulani zikifanyaga ngoma watu wanaona hawa nao vipi? Bora tu kila mtu angerelease ngoma yake mwenyewe. Nadhani hiyo inatokana na nini pengine? Au ndio ule uoga kuogopana tena unaleta masuala ya umume kwenye kazi na mke au ni nini?
Hamna, unaona kama haika na nani, yani inatakiwa nyimbo unaangalia kabisa hii nyimbo huyu ana fit, huyu fit, so unamweka mtu imradi tu.
Kwa sababu
Yeah, ndio maana unaona kina Nandy sometimes Nandy anaweza kufanya ngoma na Alikiba, anaweza kufanya Jay Melody, anaweza kufanya Dulla Makabila, kuwa anaangalia so eti kisa wapo wawili basi wapige tu wao, na pia kuna watu ku expire, unaweza watu wakawachoka, ni kila siku magoma magoma. Kwa hiyo watu wanakuwa wanakumbuka jinsi mlivyofanya kitu kizuri, mkikaa tena kuja kufanya tena lazima kitu kiende. Yeah.
Let's talk about Totolimi ambayo ndo ngoma ambayo imetufanya sisi tuwe hapa sasa hivi. Kwanza kabisa wewe ukizungumzia, yani ukisikia neno Totolimi ka haraka haraka in your mindset unadhani yani walifikiria nini mpaka title ya ngoma kuwa Totolimi?
Ah, sijajua kitu gani ambacho alifikiria, nadhani tu ni idea tu ya ya idea tu imekuja tu.
Inakuja.
Si unajua msanii anatakiwa awe mbunifu, unaweza ukatumia kitu fulani kuwasilisha kitu fulani.
Ndio. Nilisikia pia Nandy nafikiri kwenye post au kitu gani kama Totolimi like kama alikuwa amemlenga mtoto wake. Awani pengine katika maybe aka okay like toto akaongelea limi pale.
Eh, itakuwa labda kwa sababu hilo neno la sijui kama Kiswahili lina utata.
Yani ni unique.
Lina utata.
Haijawahi kusikika sehemu yoyote.
Yeah.
Au pengine unadhani huu ubunifu pia na nyuma unakuwa unazidi kupush ngoma fulani.
Yeah, ubunifu pia ni muhimu, mtu anaposikia ngoma.
Maana kama kina Far Away tumeona ngoma nyingi Far Away, Far Away, Far Away mpaka mtu hey, Far Away ya nani?
Yeah, Far Away ya nani? Yani Far Away zinakuwa kama sita hivi.
Lakini kama Tutoleme Marabugana.
Kabuni yani kitu yeah, ni vitu fulani ambavyo vinabuniwa yani mpaka mtu anajiuliza hivi hiki ni kitu gani hiki amekiimba au ni Kilugha? Kilugha sio. Aisee, inakuwa noma sana yeah.
Kipo hakipo hiyo.
Yeah, hii ndio usanii inavyotakiwa uwe mbunifu.
Okay.
Ndio maana unakuta Diamond mara anaimba shu, kaisha tu shu. Unajiuliza shu ni nini eh?
Sasa utajiuliza shule ni kisauzi au kitu gani that hiyo.
Ukija kusikiza bwana unakutana na bonge ngoma afa ameimba Kiswahili shuku. Yaani hatari sana.
Alright. Pia tumeona Nandy ngoma yake imeshika number 1 trending on YouTube, lakini vile vile Nandy hajasita kumpongeza binti yake wa kazi ambaye sasa tunafahamu kama Memo. Ukizungumza binti wa kazi wanaona oh, wewe mbona unadharau hivyo? Sasa hivi ni mtu mkubwa, ako na followers wengi sana ambao ukicompare kuna baadhi ya YouTube content creator ambao hawajafika huko, wengine katika mtandao wa Instagram au wengine tu watu ambao wako na vijina jina ni maarufu kwa kuonekana, lakini account yao bado mbichi. Lakini binti huyu hakuna makubwa sana aliyoposti zaidi tu ya ngoma na picha viwili vitatu, lakini anazidi kwenda viral. So tumeona bosi wake au mama yake, maana kwenye bio ameandika Facebook ni wa Nandy na anatumia Memo_Nandy. Nandy amempongeza, ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika we Memo, kweli ulikotoka umeaga, una nyota ndani ya siku moja umekaa namba trending. Wow, wow, wow. Hongera sana Memo_Nandy. Una lipi kwanza la kuzungumzia Nandy person? Kwa sababu unajua mwanamke na mwanamke wanakuwa na ukaribu wa kuambiana mambo ya wazi, yani waweza kufichana. Yani ninachomaanisha kwamba Memo aweza akatoka akaenda straight kwa Billnass kumwambia niko na shida na kitu fulani au naumwa hivi na vile, moja kwa moja ataenda kwa Nandy. Una lipi la kuzungumzia kwa upande wa Nandy kwa kumkubali, kumpokea, kumweka katika ngoma yake?
Ni kizuri sana, ni wachache sana watu ambao wana moyo kama wake. Na hapo tu anaweza kama mwaka kwenye ngoma, lakini pia anaweza kawa amemlipa tena. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa sana. Hata Mungu anakuwa anafungua milango yako, ndo kama hivyo ndo unakuta nyimbo hivi zinaenda. Kwa hiyo kuna baraka zingine mtu unakuwa unaishi nazo, lakini unavoziba mtu Mungu naye anashindwa kukufungulia. Kwa hiyo wewe kunjua nafsi kama hivyo kina Nandy na kunjua hadi wafanyakazi wao wanawatoa ambao hata hawakuja kwa kazi hiyo, walikuja tu kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza nikasema Mungu atamsaidia sana.
Kuna watu hawajataka kukaa kuamini katika bless baraka juu ya huyo binti. Wanakwambia Nandy ashaona upepo wa binti mkali, kwa anaweza akafanya manjinja fulani hivi ambayo wabongo wengi wasanii wanaonekana ni kawaida tu kwenda kutumia nyota za watu kwa ajili ya kupush music yao. Una lipi la kuzungumza kwa watu wa design hiyo hapo?
Siamini kama mtu anaweza kutumia nyota ya mtu. Mungu kila mtu amempa nyota yake. Kwa hiyo sinaga imani sana na mtu eti kuchukua nyota ya mtu. Wewe unayezungumza umejuaje? Na maana naye unahusika na hivyo vitu. Yeah. Wewe hao watu ambao wanaongea si anaweza akachukua nyota yake si nini, na nyewe maana wanahusika na hivyo vitu.
Kama wachungaji wa nyota, wasoma nyota.
Mtu ambaye anaweza akaangalia nyota ya mtu kwamba hii nyota
Tumeona pia siku hizi kuna baadhi ya makanisa yanahubiri kuhusiana na nyota. Nyota yako imeibiwa, nyota yako inabidi irudishwe. Haya, ukienda kwa waganga na kwenyewe ni hivyo hivyo. Unataka kumaanisha hao na wenyewe ni watu ambao wanaiba?
Sijamaanisha hivyo.
Ni binadamu, moyo wa mtu kichaka, usiogope.
Mimi sijamaanisha hivyo. Lakini wewe kwa macho ya kawaida ushaona nyota inaibiwa. Yaani unavyoona hivi huyu anaiba nyota. Kwa nyota inaonekanaje yani? Hiyo nyota inaonekanaje?
Mamajusi walionaje nyota?
Sasa hao ni watu ambao wamepewa nguvu.
Si waliona nyota kutoka angani na kuuliza aliyezaliwa leo ni moto, baada ya kuipima tu nyota.
Sasa hiyo nyota.
Anyway, mimi nikushukuru sana kwa muda wako ndugu yangu, na niwashukuru kwa wadau wetu hawa ambao walikuwa pamoja na sisi toka tulipoanza mpaka tulipofikia hapa. Niendelee kuahidi kuna mengi makubwa yanakuja. Stay tuned. Love you so much.